Video hii ni kwa ajili ya wale ambao wanamiliki YouTube channel na tayari wameshaanza kulipwa. Kuna sometimes video zako nyingi ulizo upload au jinsi unavyoendelea ku upload video nyingi zaidi utakutana na ujumbe kama huu. Inaonekana icon ya dola, kwa sababu tunafahamu kabisa ili kuthibitisha kwamba wewe kweli YouTube anakulipa, utaona sehemu hii hapa icon ya dola ina rangi ya kijani. Lakini sometimes watu huwa wanashtuka inapokuja icon ya dola ina rangi ya njano au ya orange. Tatizo huwa ni nini? Hicho kitu tunakiita ad suitability. Na ukifungua labda video yako, labda natolea tu mfano, labda hii hapa. Unaona icon ya dola ni ya kijani kwenye monetization, lakini restriction ameandika nani. Lakini ikitokea icon imekuwa ya njano au tunasema na rangi ya orange, nini ufanye au hicho kitu kinatokana na nini? Labda tukafahamu kwamba hiyo ad suitability ni nini. Ad suitability kwenye YouTube kwa asilimia kubwa inahusiana na uwezo wa video yako kuonyesha matangazo au tutasema nini? Kuonyesha ads, kulingana na maudhui au content zako ambazo unakuwa unazizungumza, na ni sehemu ya mfumo wa YouTube inayoitwa monetization review system. Kwa hiyo tunafahamu kabisa YouTube akitaka kukulipa wenyewe wanakulipa kupitia matangazo, yani wanachukua matangazo fulani ya makampuni mbalimbali wanaweka juu ya video zako, mwisho wa siku na wewe unapata commission, na wenyewe wanachukua hela nyingine. Sasa unapokutana na hii ad suitability kwenye video, tunasema hiyo ni tathmini kama video yako inakubalika kuwekewa matangazo kulingana na sera za YouTube. Sasa ad suitability mara nyingi inakuwa recognized katika namna tatu. Namna ya kwanza, inachora icon ya dola alafu inakuwa ina rangi ya kijani, inakuwa na green icon. Hiyo tunasema inamaanisha full suitable for ads. Yaani video inafaa kabisa kuonyesha aina zote za matangazo, iko full monetization. Lakini kuna video nyingine, kwa mfano icon ikionekana kwa staili kama hii hapa, inakuwa yellow icon, hiyo tunasema ni limited ads. Na wewe pale ukiangalia kwenye restriction pale ameandika ad suitability. Sasa ukiona video yako imewekewa kitu kama hicho, maana yake video ina maudhui yanayoweza kuwa nyeti au yasiyofaa kwa watangazaji wengi. Hivyo matangazo machache yatawekwa juu ya video hiyo. Tunasema limited monetization, sio full monetization kama kwenye zile icon za dola ambazo zinakuwa za kijani full. Lakini pia ukikuta video yako na red icon au gray icon, maana yake hapo hamna tangazo lolote lililowekwa. Na tunasema video haifai kabisa kuonyesha matangazo kwa sababu ya ukiukwaji wa sera za matangazo kama vurugu, lugha chafu, udhalilishaji. Na mara nyingi labda kwa upande wangu mimi ikitokea nimekutana na hiyo icon ya njano ya ad suitability, mimi mara nyingi sitaki kujitesa sana, huwa nachukua tu uamuzi wa kuidelete ile video. Maana yake kwa nini nibakie na video ambayo ina uwezo wa kuwekewa matangazo machache na wakati na uwezo wa kutengeneza video nyingine ambazo zinakuwa zina uwezo wa kuwekewa matangazo mengi? Kwa hiyo mimi binafsi huwa naifuta. Ukikutana na video na red icon ifute kabisa, kwa sababu hiyo inaonekana ina maudhui mengi ya hatari. Sisi tumeelewana mpaka hapo? Lakini kuna mambo ambayo yanaathiri hiyo ad suitability, au utasema mambo ambayo yanaathiri kuonyeshwa kwa matangazo juu ya video zako. Jambo la kwanza ni lugha chafu au matusi. Jambo la pili, maudhui ya watu wazima au yenye hisia kali. Unaonyesha mambo ya chumbani. Lazima tu utaikiwa ad suitability inakuwa nyekundu au ya njano. Lakini jambo jingine ni vurugu, ajali au mateso. Jambo jingine maudhui yanayohusiana na siasa, dini kwa namna ya mgongano. Jambo jingine madawa kulevya au pombe. Jambo jingine habari za kusikitisha, mfano vifo, ajali. Kwa hiyo ukiona kwenye video yako in case kuna ad suitability, kitu cha kufanya unaweza ukafanya review ya maudhui yako, ukaangalia kwenye video yako kama kuna kitu chochote kile kinakiuka sera za YouTube, na mwisho wa siku ukakirekebisha. Lakini kama unaamini video yako haijakiuka sera, basi unaweza ukaomba maombi kwa YouTube ipitie tena video hiyo kwa mikono ya binadamu badala ya mfumo wa AI kama ambavyo inafanya, au tunasema mfumo wa algorithm. Kwa hiyo ukiona Ad suitability kwenye dashboard ya YouTube Studio, maana yake ni kwamba video yako inachunguzwa au imechunguzwa kuhusu kufaa kwake kuwekewa matangazo. Na YouTube mara nyingi inatumia mfumo wa AI kuchunguza, alafu unaweza kuomba binadamu aikague kama haiko sawa. Sisi tumeelewana guys. Kwa hiyo in case Na wewe kwenye video zako unakuwa unakutana na icon ina rangi ya njano kwenye sign ya dola pale, in case umeshaanza kulipwa hiyo ad suitability, basi kwa my advice au kwa ushauri wangu, delete hiyo video, tengeneza nyingine. Kwa nini upambane kutengeneza video ambayo YouTube wenyewe wanaitilia mashaka? Inakuwa inafanyaje? Inakuwa inakugharimu. Kwa hiyo ambao unahitaji ujifunze mambo mengi kuhusu YouTube channel, kuhusu kufungua YouTube channel, kuanza kulipwa na mambo mengine mengi, basi mimi nina course ambayo itakusaidia kufanya hayo mambo yote na inagharimu shilingi 70,000 tu. Kikubwa wasiliana na mimi kwenye namba zinazoonekana kwenye screen yako ili uanze kujifunza siku hii ya leo. Sina la ziada kwenye video hii, tukutane wakati mwingine. Asante.